Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini sisi tunataka Kiswahili kiingie kwenye lugha tano kubwa zaidi duniani. Lakini tunataka Kiswahili kiweze kutumika Umoja wa Mataifa, kwa sababu katika lugha ambazo zinatumika kwenye Umoja wa Mataifa hakuna lugha ya asili ya Afrika. Lugha ya asili ya Afrika ambayo inaweza kuwa na sifa ni Kiswahili.
BAKITA linatoa vyeti vya kupima ujuzi wa utaalamu wa Kiswahili, na tayari tumetahini mabalozi mbalimbali wakiwepo wa Italia na Poland ambao tayari wamemaliza muda wao, lakini sasa hivi tunaye balozi wa Uturuki na Zambia wanaendelea kusoma. Lakini vile vile tumepima ujuzi kwa madaktari 25 ambao walikuwa wanakuja hapa nchini kwa ajili ya kufanya kazi. Halikadhalika tunao mfumo wa kufundisha Kiswahili kwa wageni unajulikana kama Swahili Prime, na mfumo huu unaendelea kufanya vizuri na watu wengi wameendelea kuingia kwenye mfumo. Na vile vile tumeandaa mwongozo ambao unaendelea kutumika katika kufundisha. Lakini pia baraza limependa lijiridhishe kwamba ni Watanzania wangapi wamejiajiri kupitia Kiswahili, wananufaika kupitia Kiswahili. Tumefanya utafiti huo na tumejiridhisha kwamba Watanzania 103 wanafanya kazi kupitia Kiswahili nje ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri, jukumu letu la pili kama ambavyo nimekuambia ni kusimamia matumizi ya Kiswahili katika vyombo vya habari kupitia utoaji wa semina fupi kwa wanahabari. Tumekuwa tukitoa semina hizo mbalimbali kwa wanahabari, wengine tunawafuata kwenye vyumba vyao, lakini vile vile tunao mkutano maalum ambao unakuwa ni mkutano wa idhaa za Kiswahili duniani ambao tunaofanya kila mwezi wa tatu kila mwaka. Na mkutano huo ulikuwa ni mkutano wa kukutanisha wanahabari kwa pamoja, kuwapa nyenzo za kuwasaidia, kuwapa umahiri mkubwa katika lugha ili waweze kutumia lugha vizuri. Kazi nyingine ni kukuza msamiati na istilahi za Kiswahili kwa kutunga kamusi na kusanifisha istilahi. Mheshimiwa Waziri, tunazo kamusi mbalimbali kama ambavyo nimetangulia kusema. Tunayo kamusi kuu ya Kiswahili, tunayo kamusi ya diplomasia, tunayo kamusi ndogo ndogo za semi, Kiswahili Kiingereza Kifaransa, Kiswahili Kiingereza Kireno, Kiswahili Kiingereza Kiarabu, na sasa hivi tunataka kuandika Kiswahili Kiingereza Kispaniola. Mheshimiwa Waziri, vile vile baraza limeona njia nzuri ya kusaidia kusambaza msamiati huu tunaoutunga ni kuutoa kwa jamii wauone. Kwa hiyo tunaandaa vibango mbalimbali ambavyo tunasambaza kupitia mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa wakiviona. Vibango hivi vimekuwa ni msaada na vimefanya tukawa na watu wengi sana wanaofuatilia mitandao yetu. Katika kusimamia matumizi fasaha na sanifu ya Kiswahili, tunatoa vipindi mbalimbali katika radio na television ambavyo vyote vinatumika katika kuelimisha ufasaha na matumizi ya maneno. Lakini vile vile tunatumia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram katika kuelimisha na kushiriki katika maonyesho mbalimbali kutoa elimu. Kazi nyingine ni kuingiza Kiswahili katika Tehama. Kama ambavyo unafahamu kwamba sasa hivi ni muda wa sayansi na teknolojia, na Kiswahili lazima kiingie kwa haraka katika teknolojia. Baraza katika kufanya kazi hiyo tunaandaa KONGOO ya Kiswahili, na KONGOO hiyo tayari ina maneno 34, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba KONGOO hii mpaka kufikia mwezi wa 7 mwaka kesho 24 itakuwa imefikisha maneno milioni 50, lakini itakuwa ni njia ya kutengeneza akili mnemba ambayo itatusaidia sana kuhakikisha kwamba Kiswahili kimetamalaki vizuri katika sayansi na teknolojia. Uenezi na uendelezaji wa Kiswahili kikazi, kitaifa na kimataifa. Kiswahili kuingia Jumuiya ya Afrika Mashariki kama lugha rasmi na lugha ya kazi, kuingia SADC na Umoja wa Afrika pamoja na ADPA, Umoja wa Wazalishaji Almasi ya Afrika, kunatupa ishara kwamba ni mafanikio katika kutangaza Kiswahili kimataifa. Lakini vile vile Kiswahili kutengewa siku yake kwetu tunayachukulia kama mafanikio makubwa. Lakini vile vile mafanikio mengine tunayoyaona ni kuongezeka kwa idadi ya wazungumzaji wa Kiswahili. Sasa hivi wazungumzaji wa Kiswahili wamefikia takriban milioni 500. Kwa hiyo idadi hii ni kubwa na inatufanya tuone Kiswahili kimepiga hatua. Kiswahili sasa kinapendwa. Na hata leo nimepokea taarifa kwamba Bulgaria kuna chuo ambacho tayari nacho kinaanza masomo ya Kiswahili.
Na vile vile kama ambavyo nimesema, huko Urusi walikuwa kwenye vyuo vikuu tu, lakini sasa wameshuka mpaka kwenye shule, wameingia kwenye shule tatu. Mheshimiwa Waziri, ni changamoto zipi tunazokutana nazo na ni vipi tunazikabili kuweza kuendelea na kazi zetu? Kwanza ni uhaba wa watumishi. Kama ambavyo nimesema kwamba tunao uhaba wa watumishi. Watumishi ni 85 wanatakiwa, lakini tunao watumishi 43. Na ukizingatia katika ubidhaishaji majukumu yameongezeka sana. Jambo lingine ni ufinyu wa rasilimali fedha. Mheshimiwa Waziri, ubidhaishaji wa lugha unahitaji rasilimali fedha za kutosha ili kumudu jukumu hilo vilivyo. Pamoja na kwamba bajeti ya baraza imekuwa ikiongezeka kama ambavyo nimeonyesha hapo mwanzo, lakini bado fedha hizo hazitoshi kulingana na majukumu makubwa yanayotokana na kasi ya kuongezeka kwa mahitaji ya Kiswahili. Jambo lingine ni uchakavu wa majengo. Haya majengo kama unavyoyaona Mheshimiwa Waziri, zilikuwa ni nyumba za kulala, hazikuwa zimepangwa kama ofisi, lakini tumeendelea kufanya ukarabati mdogo mdogo, lakini tunahitaji pia kuendelea kuzibadilisha ili ziwe na mandhari ya ofisi. Lakini baraza linaendelea kufanya ukarabati mdogo mdogo wa ndani ili kufanya ofisi walau zionekane kama ofisi. Changamoto nyingine ni uhaba wa vitendea kazi, kwamba baraza linahitaji vitendea kazi vingi na vya kisasa, lakini bado hatuna uwezo wa kuwa na vitendea kazi vya kutosha.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.